Kweli siku ile ilipotimika asubuhi nikaenda gulioni kama kawaida yangu. Kweli sikuuza, labda niliuza ile mama tu, nikatoka nikarudi. Ule ulikuwa mtihani wa kwanza. Baadaye kesho yake jioni, kesho yake jioni ilikuwa siku ya Alhamisi, tukaingia kwenye Nyaruju. Kawaida tulikuwa tunaenda kusali kila siku ya Mungu, ni kwenda kusali asubuhi, jioni hata na asubuhi. Mimi na mke wangu ulimwengu wa giza.
Kusali kwenye nyumba ya ulimwengu wa giza. Ndio.
Siku tunaingia ndani kwenye Nyaruju ile tunasali kila jioni. Niende wapi nisiende, lazima nirudi hapo jioni tuingie. Hata nikiingia saa ngapi lazima niingie kwenye Nyaruju nisali. Hata na wakati wa kuamka lazima niamke niingie nifanyeje? Nisali. Basi
Unafika pale na kila siku lazima uende kwenye nyumba ya ulimwengu wa giza ambayo umetengeneza chumbani kwako, miongoni mwa chumba kimoja unasali.
yani kila chumba tulikuwa tumetengeneza,
Kwa nini ni asubuhi na jioni umepewa maelekezo hayo?
yale maelekezo ni ya kutii kwanza, kutii ile miungu kwamba kila siku uonekane kwamba unayatii, ni lazima uende kusali kila siku.
Mhm.
Na unapokosa kwenda kusali unaweza kusumbuliwa na tumbo, miguu ikakuuma au ukapigwa kichwa. Sasa hapo unapopigwa wewe unakuwa hali mbaya kabisa, mwenzako sasa ndiye anaenda kukukomboa.
Mwenzako ni nani tena?
Mke wangu ndiye na pale kama nimekosa ndiye anayeenda pale, naona kwamba nimeumwa, anakusha anajua kwamba tumeshakosa pale.
Ehe.
Nikiumwa kigafura anajua kwamba nimekosa.
Mm.
Kwa hiyo ndiye anaenda ananawa, anaoga, anamaliza kuoga, anaenda nani kwenye madhabahu, anaanza kusali, anawasha udi. Basi anaanza kusali, anaenda kuomba, mwisho wake mimi na
Udi unasaidia nini? Ulikuwa unasaidia nini ule udi?
udi waga ina mawasiliano makubwa na majini.
Mhm.
Kwa sababu yale kipindi kile majini alikuwa ananiambia kwamba chakula cha majini ni hudi, hali ya hewa, pia kuna pembe wanaziita pembe, alafu kuna mengine chakula zingine kama pembe tulikuwa tunazinunua kwenye, nilikuwa naifuata kule Bukoba, tulikuwa
Mm. Kwa hiyo unakwenda kilomita zaidi ya 100 kufuata mapembe ambayo ndicho chakula.
chakula, alafu kile chakula wakati mnapoingia ndani nyinyi mnakula,
Mhm.
ni tamu kama asali ile tembe.
Mm.
Kwa hiyo chenyewe ndio chakula cha, lakini inauzwa kwenye maduka ya, kuna duka lipo, tuko tunaenda tunafuata madawa ya Kihindi, tunaleta ndani, tunaanza kukoka sasa. Unapokoka mwenzako unamfunika, unaanza kuomba, mwisho anafunguliwa. Sasa anaanza kujua kwa nini unakuwa naomba kwenye masuala ya dua ya Kiislamu, ya dua ya Kiislamu.
Unaombaje sasa hapo? Au unaomba kwa masuala ya dua ya Kiislamu. Sawa, nimekuelewa. Ndio, ndio.
Basi unapomaliza kuomba mwenzako anafunguliwa. Baadaye ya pale kuna vitu ambavyo tulivyokataliwa kwamba tusitumie katika ndani ya familia.
Mhm.
Kama samaki tulikuwa hatutumii muda wote, hata na nyama ya nguruwe tulikuwa hatutumii, yani hata na dagaa ilikuwa haingii ndani. Sasa kuna siku moja nikapata changamoto, nikaenda kwa mama mdogo yangu kule Katunguru, nikatumia nani samaki.
Mm.
Yani nilikuwa nina mpango wa kulala kule, lakini nilitoka kigafura kule. Yani niliaga kigafura, nikaja nyumbani. Sasa nilisumbuliwa siku tatu, niko kwenye mateso. Baadaye hapa nilipomaliza kufahamu, kwa hiyo samaki, dagaa, sasa tukafunga tukaachia. Basi yale majini yalikuwa ya biashara, ndio yalikuwa nadai. Kweli yakaniambia kwamba sisi hapa tunataka kufanya kazi na wewe kwa sababu kila jambo umeshatangamisha. Kweli na mimi nikakubali. Ile wiki ambayo sikuuza, sasa wiki ya pili ilipokuja siku ya Jumatano, ikawa kawaida yangu ya kwenda gulioni, nikaenda gulioni. Sasa niliuza pesa hata zilizidi mali ambayo nilikuwa nayo.
Uliuza zaidi ya pesa ulizokuwa nazo, zaidi ya mtaji, na mtaji ukabaki.
Yaani nazo. Yaani na mali zaidi ya mtaji. Yaani mtaji ulikobaki, lakini
Sasa hizo hela zilipatikana patikanaje?
sasa yani mimi hapo nilikuwa ninauza, sasa ninaweka kwenye mfuko.
Eh, eh, eh.
Sasa kwenye mfuko wangu baada ya kurudi nyumbani, sasa ndio niliona kweli pesa